Gĩbindi gĩa bamĩrĩ, tũkaria ũhoro wa bamĩrĩ na tũgabundithio nĩ ndungata ya Ngai Bishop Mary Mugambi agatũruta ũhoro wa bamĩrĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha bamĩrĩ citũ kũrĩa cironeka ta cithirĩte kana kũrĩa andũ matiganire kana kũrĩa wendo wathirĩire, Ngai akaũcokia. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ athũire ndigano, na kiugo kĩu nokĩo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe atũbundithia agĩtwĩra atĩ Ngai na Jesu na Roho nĩ bamĩrĩ, na agĩtwĩra o makorwo me kĩndũ kĩmwe, maciraga ũndũ ũmwe, na nĩkĩo nĩ mahotaga gwĩka maũndũ ma magegania, maũndũ ma gũtũhonia, twameta tweta Ngai agoka ageka maũndũ manene, tũkarekerwo nginya mehia, tondũ bamĩrĩ, agĩtwĩra atĩ bamĩrĩ nĩho prosperity yumaga, na bamĩrĩ yothe ĩmbĩcagwo na ũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakũgeithia ngakwĩra atĩrĩ, nĩ wĩharĩirie wĩikare hau thĩ nĩgetha wĩtĩkĩre ndungata ya Ngai ĩtũrute, ĩtũbundithie, ĩtũcokie magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa andũ twendaine, tondũ wendo wa kĩambĩrĩria kũrĩa wambĩrĩirie, ũrĩa wendete mũndũ waku, na ũrĩa mwarĩaga hamwe, na ũrĩa mweranaga ciugo cia wendo, na ũrĩa ũtangĩakinyire hwaĩ-inĩ hihi ũtamũrĩtie kũrĩa arĩ na ũrĩa atinda. Na ũmũthĩ no ũkorwo mũtiaranagĩria na mũtimenyaga kũrĩa ũthũ wanyu wambĩrĩirie, nĩgetha atũcokie magomano-inĩ ma njĩra, tũbundithie ũhoro wa bamĩrĩ. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ andũ arĩa tũkoretwo nao kũrĩa ng'endo-inĩ cia ũkinyanĩria, magĩtwĩra nĩ mararathimwo, ona arĩa matwandĩkagĩra message o mũthenya na namba itũ, na magatwĩra atĩ niĩ nĩ ndathimagwo, na nĩ makenaga na nĩ makenagĩra gĩbindi gĩkĩ, na nĩkĩo twakwĩra karibu sana, ikara thĩ na ndũgetĩkĩre kuma hau nĩgetha ũrutwo na ũhoro wa Ngai. Na kenjoe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gũkaribisha ndungata ya Ngai, nake atwĩre weekend yake ĩrahanaga atĩa, na kuma twĩrĩgaine atũire kũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Wacheni kwanza tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako mara tena, mwana wa Mungu. Tunakuja tukiwa Bwana wa majeshi, tuko kama vyombo katika runinga hii, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu ishie milele, ukubali tu kutumia sauti hizi kuwafikia watu wako, kuleta uwiano Bwana wa majeshi, kuleta Bwana Mungu ishie milele upamoja, kuleta unity in the marriages in the name of Jesus Christ. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ninajua kuna mioyo inalia na kuna watu wana maswali na kuna ndoa zinaharibika na kuna watu hata wamepanga kucommit suicide kwa sababu ya shida, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kushindwa vile watafanya. Baba wa mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu, ni kwa sababu ni wewe ulianzisha ndoa katika shamba la Edeni na ulikuwa na makusudi ya ajabu ili ndoa zikaweze kusimama, ili ndoa zikaweze kuishi, ili ndoa zikaweze kuwa mfano mwema. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, neno lako linapokuja siku ya leo, wacha ikaponye ndoa Baba, wacha ikalete urejesho kwa jina la Yesu, wacha ikajibu maswali katika jina la Yesu Kristo. Usikubali huyu mama akajinyonge, usikubali akamalize jamii yake, usikubali huyu mzee akanaswe na kumalizwa, usikubali Bwana wa majeshi. Basi tunangojea majibu, tunangojea sauti yako, tunangojea Baba ukatende maajabu, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa zote na utukufu, inuliwa na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Basi nitawakaribisha mara tena katika kipindi hiki ambacho ni cha jamii, na siku ya leo ninaomba sana tuweze kurejelea katika maswali ya ndoa ama maswali ya ndoa kama mke na mume. Wacha leo ninaomba kabisa Mungu atusaidie ili tukaweze kujua ni kwa nini ndoa hazina ladha, na kwa sababu kuna swali ilikuwa imeulizwa na mmoja wetu, na wakati nilikuwa nikiomba nikasikia ni kama hatujajibu vile inastahili, na kwa hivyo ningependa siku ya leo tuangalie kwa undani, kwa nini ndoa zina shida? Kwa nini wanaume wametoweka na kuweka mipango ya kando? Kwa nini kuna shida hii ya kutoaminiana katika ndoa? Mbona ndoa hazina utamu kama vile Mungu alikusudia? Wacha tuone tuliibiwa wapi na mambo yaliendea vibaya wapi, na ninajua Mungu atatusaidia pamoja na nyinyi. Karibuni sana kwa kipindi hiki. Tuma maswali yako, kubali tu kusema vile ungependa, Na ninajua Mungu ataenda kutusaidia kwa pamoja. Amen. Na kwa hivyo kabla sijaongea habari ya mume na mke, kuna dada alikuwa ameuliza swali hii, kwa nini wanaume huwa wanatoka nje? Na wakati tulikuwa hapa siku ya Monday, tuliongea habari ya mwanamke kuwa submissive, na tukaongea ya pili mwanamke kuwa anaamini, kwa sababu tuliona kwa maandiko in the book of First Corinthians chapter 7 ya kwamba the believing woman, the husband is sanctified. Na kwa hivyo tukaongea na tukasema ya kwamba hata sasa Mungu anatafuta wanawake watakaoelewa wazee ili ndoa ziweze kusimama. Lakini siku ya leo ninataka kuja kwako wewe mtazamaji, wewe ambao unasikia, ili tukaangalie kwa undani kwa nini ndoa ziko na shida, na hasa kwa nini wanaume, like in 1,000 marriages, one of it ndio iko salama. For 1,000 marriages, ukikutana na wamama wale wako kule kwa zile ndoa, unasikia akisema nilimpata, nilifanya, nimeona na nimeona. Na kwa hivyo ninataka kabla nijibu swali hii nikujulishe wewe mtazamaji ya kwamba kama umepewa information kidogo inatoshana na kuwa hakuna kitu unajua. Kama kuna mtu alikupa information ya jinsi unastahili kukaa katika ndoa na hakukupatia habari kamili ama hakukupatia maarifa kamili, hiyo maarifa ni kama hakuna maarifa. Kwa hivyo kupata maarifa ya kukaa katika ndoa kwa amani na kuelewa ni kwa nini mambo yanaenda hivi, ni lazima ukuwe na maarifa na taarifa kamili. Na taarifa kamili tutaipata katika maandiko matakatifu. Na kwa hivyo point number 1, kwa nini wanaume huwa hawawezi kuwa waaminifu kwa mabibi zao 100 kwa 100? Ya kwanza ni udanganyifu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Udanganyifu wa shetani. Kumbuka lile joka ambalo liko katika kitabu cha Genesis chapter 3 and verses 1. Maandiko inasema yule nyoka akaja na kumdanganya mwanamke. Basi katika utafiti na katika uandishi wa Biblia tunaye mwandishi mmoja ambao aliandika katika ufahamu wa hali ya juu ili kueleza kwa nini mwanaume unaswa katika tamaa za dunia, katika tamaa za kuweka wanawake wengine, katika tamaa na udanganyifu wa shetani. In my English version I call it deceit of the devil. And because the devil is very cunning, the devil is very clever and very crafty. Anajua atatumia njia gani ili kuhakikisha amedivert the minds of our husbands. Na ninataka kuwaambia hivi, hatuongei habari ya wazee kuwa wanatoka. Kuna mzee mmoja anaitwa Suleimani. Huyu mzee, maandiko inasema in the book of First Kings and chapter 11, this man had 700 women, wives. Hao ni mabibi wale alikuwa anaenda kwao, 700. And besides the 700, alikuwa na 300 concubines. Kwa hivyo katika maisha ya Suleimani alikuwa amezungukwa na wanawake 1,000, na zaidi yao 1,000 wale hawajatajwa ndio wengi. Na huyu mfalme ndiye ninataka kuwaletea katika utafiti wake wa wanawake 700 ambaye alikuwa ameoa. Hapo ndipo aliona sababu kubwa na shida kubwa na ile chanzo cha mwanaume kuwataka wanawake wengi. Nakumbuka Suleimani alikuwa ameoa wanawake wa Moabu, alioa hata wasichana wa Farao. Na ninataka uangalie nyumba ya Farao, zile altars zilikuwa zimekuwa raised. Alioa wanawake wa Sidoni, alioa Wahiti, alioa wanawake wenye Na pia ameandika the Proverbs, na ni yeye pia ameandika kitabu cha Songs of Solomon. Kwa sababu ya utafiti wake na katika mali ambayo alikuwa nayo, hakuna kitu angefanya. Na kwa hivyo ninataka tuangalie maandiko ya huyu mwanaume ambaye aliangalia na akajua kama joka la pale mwanzo ni kitu gani ambacho kinaleta shida katika jamii hili tunakosa amani, upendo na ushirikiano katika jamii. Na ninataka tusome katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 7 and verses 26. Na nitasoma kwa Kiswahili. Jambo moja nililogundua lililo baya zaidi kuliko kifo ni mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na wafu. Haleluya! Maandiko inasema ambaye ilipatikana ufunuo, ambaye Mungu aliinspire a person alikuwa amemweka ili makusudi ya kufanya utafiti ili aweze kuleta mambo haya kwa jamii. Andiko hili lilikuwa limeandikwa ili liweze kunusuru kizazi hata cha leo, kwa sababu Suleimani alikuwa mwanaume, alikuwa na mali, alikuwa mwanaume anaweza kulisha midomo ya wanawake bila watoto 1000. Na hivi ndivyo uzinduzi wake aliyoandika ya kwamba jambo moja nililogundua wakati nilikuwa nimeweka wanawake hawa wote, nimemgundua mwanamke msherati. Haleluya! Anasema ya kwamba mwanamke mwenye moyo wake ni mtego. Haleluya! I love it in English. In my English version it tells me, I discovered that a seductive woman is more bitter than death. Haleluya! Kuna wanawake wenye kuseduce. Na wacha nikuambie, mwanamke seductive hakuanza kuwa leo. Haleluya! Lipstick haijakuja leo. Mwanamke mwenye nia ya kunasa mwanaume, mambo yake haijaanza leo. Maandiko inasema in the book of Ecclesiastes, in the same book where Solomon has written, the Bible says there is nothing new under the sun. So these women were there. Na ndiposa aliweza kuwapata wakiwa 700, na akarudi akapata masuria 300. Na anasema hivi katika kuwa ndani ya Roho Mtakatifu ili akaweze kutusaidia ya kwamba kuna jambo aliligundua katika tamaa za mwili wake. Akagundua mwanamke umbo lake ni mtego wa wafu. Haleluya! Na mikono yake ni kama minyororo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. The deceit of the devil. Why a man will not keep one woman Kwambia kijana mmoja huyu Suleimani alimuona kijana mmoja akitoka katika nyumba ya mama yake, na kuna mwanamke alikuwa amesimama katika makutano ya njia, na maandiko inasema yule mwanamke alisimama katika njia ya kuvutia, na wakati kijana alikaribia, mwanamke akarusha mikono akamwambia, ni wewe nilikuwa na kungojea, kwa sababu mume wangu amebeba pesa na ameenda katika nchi za mbali, hawezi kurudi karibuni, na nimetandika kitanda changu na nimekitia marashi, ninataka tufanye na wewe mapenzi usiku wote. Maandiko inasema, mwanangu, mwanaume wewe unanisikiza, usisikie maneno ya huyu mwanamke, kwa sababu maandiko inasema in that book of Proverbs chapter 7 and the last verse, let us see it very fast. Tumesema tunasoma maandiko ili tuilete vizuri. Where is it? Maandiko inasema hivi, inasema ya kwamba 7 and verses, is it 7? Wacha tuangalie chapter 7. Maandiko inasema ya kwamba ukiingia kwenye nyumba ya mwanamke huyo inakupeleka kwa mauti, na kitanda chake ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chapter 5 and verses 23. The Bible says they die because they have no self-control. Their utter stupidity will send them to their grave. I want to find that one before we finish. There is one verse that is telling us that when you enter to a house, it is a path to death. And when you sleep in a bed, it is a grave you are sleeping on. I must bring that one so that wanaume wajue vizuri ili waelewe ya kwamba kile ambacho tunatafuta ni kitu kibaya ambacho kinaweza kutuweka pahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mwanamke huyu mikono yake inakaa kama minyororo. Kwa hivyo wakati wote yule mwanamke ambaye alivutia yule kijana katika ile njia ya makutano na akamrukia na akamueleza na akamwambia, ninataka tufanye mapenzi na wewe. Maandiko inasema ukifuata huyo mwanamke katika nyumba yake anakupeleka kwa mauti. Unapopanda kwa kitanda chake na unaanza kufanya mapenzi, wewe unaingia katika geneza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni lazima tuelewe, kwa sababu ile kubwa ambayo inafanya tupotoke, wakati wewe umefungwa katika mnyororo, wakati mtu amefunganishwa na mnyororo, anavurutwa mpaka pahali mwenye mnyororo anataka. Wakati unaifunga mbwa yako, unaipelekanga na kuifunga pale ambapo unataka, na ni makusudi ya shetani na ni mbinu ya mapepo ili kuhakikisha imevutisha wanaume katika mwanamke ambaye ni mwasherati aweze kuiba akili. Unapofungwa na mnyororo, umeibwa akili zako. Unapofungwa na minyororo, hauwezi ukafikiria kivyako. Wakati umefungwa wewe ni yaani maisha yako iko katika huruma za mwenye kukufunga. Na kwa hivyo wakati Suleimani alikuwa akiongea mambo haya, akaona wanaume wengi wamefutwa katika kaburi, na ndio sababu nyumba hazina amani. Na unapofungwa na hii minyororo, ndio maana unaona wanaume wengi hata wanawake wengi, kwa sababu Aliporushiwa mikono, amefungwa na minyororo, hawezi akajitoa pale. Aliposikia maneno ya mwanamke mwasherati, alienda akalala katika kile kitanda na akambusu, maana maandiko inasema midomo ya huyo mwanamke inakaa kama mafuta na maneno yake ni tamu, inaweza kukutoa kwako na ikuweke kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wanawake, tunapoendelea kujibu maswali haya, ni lazima tuelewe na tuombe kwa sababu ya mwanamke mwasherati. Maana wakati bwana yako aliposhikwa na akakumbatiwa na mwanamke huyu ambao maandiko inaongea juu yake, alishafungwa na minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameshafungwa na minyororo. Na wakati amefungwa na minyororo, maandiko inasema ya kwamba akifungwa na minyororo anawekwa pia ndani ya neti. Haleluya. Ni lazima tuelewe ya kwamba tuko na kibarua wanawake, na ni lazima kupatikane wanawake watakaoelewa mwanaume wake. Ni lazima kupatikane watu ambao wataelewa kuna mtu amefungwa na minyororo na hawezi kufikiria kivyake. Haleluya. Ninajua ni ngumu na ninajua ni utata na ninajua si kitu ya rahisi, lakini ni lazima kupatikane watu ambao watakubali kuelewa. Wakati bwana yako alikutana na huyo mwanamke, ndiyo sababu mnapigana usiku na mchana, kwa sababu alipomfunga kifuani, akamfunga kiunoni, ameyafunga pia mawazo ya mwanaume wako. Na ndio maana unapata mwanaume hata ako na degree, mwanaume mzima hata ni mchungaji, lakini hawezi kukaa kwa sitting. Huyo mwanaume kila mara anatafuta njia yenye atajificha aandike I love you, kwa sababu alifungwa na minyororo ya udanganyifu ya mwanamke mwasherati. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema, tusome kidogo, mikono yake ni minyororo, lakini anayempendeza Mungu ukwepa mwanamke huyo. Ninataka uelewe hivi, wanaume wote wale ambao hawaogopi Mungu, na ndio maana mwanaume utamuona amefanya harusi na msichana mzuri, lakini ako na mpango wa kando. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati alikubali kukumbatiwa na mwanamke huyu, na wakati alikubali kulala katika kitanda chake, wewe umekufa hata kama unaishi. Hakuna mtu atalala kwa gereza na amke akiwa mtu tena. Shetani ametuuia wanaume wote, ameua wanaume wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Suleimani alikuwa anafanya utafiti, imerekodiwa na ikaandikwa ya kwamba kati ya wanaume 1000 mmoja tu ndiye ameokoka. Aliangalia, kwa sababu wale alikuwa anaenda nao, hata wao walikuwa wameweka masuria. Marafiki wa Suleimani walikuwa wameoa mabibi wengi, na kwa hivyo walifanya utafiti na akajua ya kwamba kati ya wanaume 1000 mwanaume mmoja tu ndiye anaweza dumisha ndoa yake ikuwe ya kuaminika, ikuwe ya kweli. Na ndio maana unaona utawapata wanaume haya hata katika kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni madeacons, wengine wanapiga keyboard, wengine ndio wakubwa wa kwaya, wengine ni washirika. Katika washirika ya kanisa yenye wanaume 1000, mmoja tu ndiye mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke muasherati amefunzwa katika ulimwengu wa kishetani kuhakikisha amekuangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba haya na kuambia mimi mhubiri, ndiyo niliyogundua nilipofanya uchunguzi wangu kidogo kidogo, nilipania kugundua mambo haya tena na tena, lakini sikufaulu. Kati Ya wanaume 1000 nilifaulu kumuona mwanaume mmoja tu aliyestahili heshima. Haleluya! Kati ya wanaume wamesoma, kati ya wanaume ambao wanaenda kwa mjengo, kati ya wanaume ambao hao wako na mali ya kutosha, ni mwanaume mmoja katika 1000 ambaye ako na akili na hekima ya kutosha. Na maandiko inasema mwanaume yeyote ambao ulala na mwanamke si mke wake ni mjinga. Haleluya! Maandiko inasema katika kitabu cha Proverbs and chapter 6, enda ukasome, mwanaume ulipolala na huyo mwanamke ulifanyika maiti, ukafanyika mjinga. Na ndiyo sababu unapiga mke wako, na ndiyo sababu chuki imejaa kwa moyo wako, na ndiyo sababu utakufa maskini, kwa sababu kazi ya mwanamke huyu hana haja na wewe. Maandiko inasema sio wewe wa kwanza, ameshawaangusha wengi, na ndiyo sababu wanawake hao wengi wamezaa, wengi walikuwa wameolewa, wengi walikuwa kwa ndoa, wengi walishindikana. Ndiyo maana maandiko inasema sio wewe wa kwanza. Alikuwa ameangusha Kamau, alikuwa ameangusha nani mwingine? Haleluya! Maandiko inasema mimi Suleimani, mimi nilikuwa na mali kuliko wewe, nilikuwa na wanawake kuliko wewe, lakini nilipoketi chini na nikafanya utafiti, nilijua ya kwamba mwanaume ambaye hulala katika kitanda cha mwanamke msherati ni maiti, amekufa, hana akili, akili zake ziliibwa, shetani amemuingia, hana hofu ya Mungu. Na ndiyo sababu huwezi kuepuka mtego huo. Na wewe mama, ndiyo sababu unalia. Na ninataka nikwambie leo, ni lazima uamue kuomba na kufunga ili kufufua mtu amekufa. Kuna hatari kubwa ya mwanaume kufa kama anaishi. Heri maiti aliyeingia kwa kaburi na akafunikiwa kuliko mwanaume ambaye analala katika nyumba ya mwanamke msherati, na siku hiyo atapanga uongo wote. Atasema tuna mkutano na nyuki, atasema tuko na mkutano, tunaenda siku 5. Ninapoongea mambo haya nakumbuka kapo moja nimeshawahi ongea nayo. Mume wa dada huyu ni hotelia, na alikuwa ameweka mpango wa kando, na walikuwa watu wachanga kama wewe Miriam tu. Lakini alikuwa anakuja anamdanganya, anamwambia mama alikuwa housewife na alikuwa submissive na alikuwa hatoki kwa hiyo nyumba, na alikuwa amedanganywa mpaka huyo mwanaume, huyu bibi yake wa kweli alikuwa na watoto wawili, lakini mpango wa kando ulikuwa pia na watoto wawili. Hawa ni watu walianza kitambo. Na kwa hivyo huyu dada mume anamwambia mimi ndiye mkubwa wa hiyo hoteli na nimetumwa Mombasa kufunzwa. Siku moja huyu dada akiwa amekaa kwa ploti tu, dada moja akamuuliza, na si uliniambia baba fulani alienda Mombasa, na ni kama nimeona mtu kama yeye. This time round huyu dada akasema wacha nikimbie nione kwa hoteli, kwani alirudi na hajaniambia. Alipoenda kwa hoteli akauliza, hakumpata. Akauliza na fulani wamerudi kutoka Mombasa. Receptionist akamuuliza, ala, alienda Mombasa lini? Akamwambia si ndugu huyu ako hapa, hata ni kutoka ametoka. Receptionist hakujua kama huyu ndio bibi yake. Wakati mume alikuja alitetemeka tu na akakuwa mute. Na unajua kawaida ya wadada tunajua kuleta maneno. He, pa pa pa, kamwaga kila kitu pale katika hasira yake na akatoka akaenda. Na wakati nilikuwa Nikiongea nao ndipo nilikuwa nikimuelekeza. Na kwa hivyo wanaume wengi ile kisirani wako nayo ni kwa sababu wameshafungwa mnyororo. Na unajua mtu amekufa haonangi aibu. Mtu maiti huvalishwa nguo na mtu yeyote. Mimi nikiwa hai hivi niko hai, hawezi kutoa nguo yangu na siwezi kuitolea popote. Maiti anaweza kutolewa nguo, na ndio sababu unaona mwanaume mwenye hekima kubwa akienda kutoa nguo zote ili aingie kwa kaburi ya kitanda ya mwanamke mwasherati. Na ile mambo shetani amebuni kwao. Kwanza hizi simu zimeleta shida. Unakuta imewekwa password. Akiongea na akifika kwa nyumba anazima, ama akienda bafuni anaenda nayo, ama anakuambia kuna mikutano. Ninataka nikuambie, kwa wanaume 1,000 ni mwanaume mmoja tu mwenye hekima anaweza kutunza jamii yake katika heshima yote. Na kwa hivyo ni vyema wanawake tuwe like the noble women, because Mungu bado anatafuta jamii, anatafuta marriages zenye zitasimama, ili wakati Yesu atarudi akute ile ndoa ilifanywa na Mungu hata sasa inadumu. Na ujue na uelewe ya kwamba katika wokovu tumeweka ndoa na Mungu, yaani tumeolewa, sisi ni mabibi harusi. Na ndio sababu katika kanisa watu wote pamoja na wanaume ni bibi harusi wa Kristo. Haleluya! Na unajua reflection ya maandiko haya ni katika ndoa ambao hata sisi wa Kristo tumeifanya na Mungu wetu. Katika ndoa hii ya wokovu kuna watu wamekufa hata kama tunaishi. Na mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nikitafakari katika ndoa yangu, wakati ninataka mume wangu akuwe mwaminifu. Je, mimi niko hai katika uaminifu wa wokovu? So hii ni mfano, ndoa ya duniani ni mfano wa ndoa ya mbinguni. Kwa hivyo wadada wenzangu, ninawaomba katika jina la Yesu, tunapoendelea, ninataka uelewe, unaweza kuwa ukiongea na mtu alikufa, alifungwa minyororo, akaingishwa katika kitanda cha kifo, akaelekezwa katika mauti, na sasa una mume anaongea, lakini alikufa kitambo. Ombea hiyo maiti, ombea huyo mtu, na wacha kunungunika, kwa sababu ni lazima kupatikane wanawake watakaodumisha ndoa. Ninataka kukutia moyo nikwambie, kuna siku Yesu atakupanguza machozi. Hauwezi ukaishi hivyo. Ni lazima siku yako ya kufurahia itakuja, siku ya kubadilishiwa huo mume. Kuna wakati inafika katika jina la Yesu. Na ninapomalizia hapo ndio nipeane kwa Miriam. Nataka nisome. Tazama, nilipogundua jambo hili moja kwamba Mungu aliwaambia wanadamu wanyofu, lakini wenyewe wamejitafutia matatizo. Waacha nisome na Kiingereza. Maandiko inasema hivi. Inasema ya kwamba I discovered that God created people to be upright. Mungu hakuumba mtu yeyote atembee katika njia potofu. Mwanaume unaweza ukatembea katika njia ambazo zimenyoka na ukampatia mke wako heshima anayoistahili. Wacha nikwambie, mume wa mtu ambao uko pale, niongee na ndoa hii, nikwambie hivi, inaumiza moyo kwa mwanamke anapopita katika njia na wanawake wanamuonyeshelea, wanasema nililala na bwana yake jana. Wacha nikwambie leo, ukikataa kuwa upright, umefanyika kuwa kiosk. Wewe ambao unajenga mijengo unapata shilingi 1,000, wewe umefanyika kioski ya sukuma. Wewe unapata Nikwambia hivi, huyo mwanamke wa kando, mwanamke msherati ambaye ana maneno mazuri, amekuweka kama kioski ya kumnunulia unga, na wewe unaendesha Prado. Wacha nikwambie, ugonjwa inakungojea, maana umekataa kutembea katika njia hii ambayo imenyooka. Pokea Yesu na uachane na haya mambo na uepukane na matatizo hata ya magonjwa na mauti. Mbona mwanaume wewe unataka mali yako igawanyie wanawake 20? Mbona unataka wakati utakufa wewe? Mbona unataka wanawake 100 wapange laini waseme alikuwa mume wangu? Mbona unataka mali ambayo ulitafuta na mke wako wa ujana wako, mbona unataka igawanywe na wanawake hawakugharimikia? Mungu anataka utembee katika njia nyoofu, na ninataka ujue wewe ni kioski ya sukuma umewekwa pale. Kuna mwingine amepangwa anunua unga, kuna mwingine amepangwa ananunua mafuta, kuna mwingine ni supermarket anaokota ile kitu anataka. Mhubiri ambaye ni Suleimani akiwa ako ndani ya Roho wa Mungu alifanya uchunguzi na akaona njia hiyo potofu ya mwanaume asiyenyooka ni tamu sana. Na ndiyo maana vilabu siku hizi zimewekwa misituni ili usifuate gari ukajue, ama ufuate wasili ujue kwenye wameenda. Imeingia msituni, hata hakuna barabara, na kwa sababu wameshakufa wao tu ndio wanaona hiyo barabara katika ulimwengu wa kupotea. Ninataka nikwambie, haikuwa makusudi ya Mungu kukuumba na kukupatia huyo dada ili ukamtese. Mungu anatamani uishi maisha matakatifu. Mungu anatamani uweke jamii yako pamoja. Mungu anatamani kuona umeishi ukiwa hai kweli, lakini si ukiwa hai na umeshaingishwa katika grave, umeshaingishwa katika jeneza. Mwanaume mzima mwenye akili zote, shetani ameiba akili. Maandiko inasema it is not the will of God for men or for human being to walk upright. Therefore, but they have each turned to follow their own downfalls. Utawakuta katika gari moja wakiwa watano na wako na wanawake tano. Nimeona ubatili wa hali ya juu katika dunia hii. Nimeona mambo mabaya, hata imefika pahali wanaenda na magari wanabadilishana vifunguo. Wewe ukipata huyu mwanamke mnaenda kulala na huyu. Imefika hapo wanabadilishana vifunguo ya gari. Enda ukaonje wangu usikie vile yako. Maandiko inasema, na maandiko inasema ya kwamba kila andiko imeandikwa katika Biblia ni ya kucorrect, kurebuke, kucancel na kupeana mwangaza. Leo Mungu ametusaidia kuja hapa ili tukupatie mwangaza. Tafadhali ndugu yangu, wengine wanaanza hii mambo wakiwa wachanga. There is no time to invest. Kwa nini uinvest kwa mwanamke mwingine na maploti inauzwa hapa Mtaita? Hebu keti chini uone hizo pesa zenye umetumia kwa mwanamke umeficha huko Manyani, kwa mwanamke umeficha huko unajua. Kwa hiyo kaburi unaendanga kulala, uniambie kama huwezi nunulia jamii yako hata plot, utoke kwa nyumba ya kukomboa. Usikubali kufa ukiwa hai. Usikubali kutembea ukiwa maiti. Usikubali pia kutoa hizo nguo zako. Bwana, umeumbwa katika mfano wa Mungu. Mungu haendangi akitoa nguo kila pahali. Mbona unatolea mwende? Umetolea chepeti. Na wacha nikuambie, hesabu wanawake wale umeshalala nao, their spirits ziko na wewe. Kama kuna mwanamke amebeba hata ya mauti, ndio maana Akafanya utafiti, akajua anakupeleka kwa mauti. Maandiko inasema maneno yake ni mtego, anakuweka ndani ya neti. Hebu angalia mvuvi wakati anaenda kuvua samaki, anarusha nyavu, akitoa samaki kuna tokaka pia na crabs. Unapoingia katika mtego wa huo mwanamke, utaumwa na nyoka, utaumwa na crabs, utapandwa na minyongororo, na heshima yako itaanguka, na utaishi mtu wa kuonyesha nilo. Watu watakuwa wanasema mwangalie ule tulimkuta kwa ile nyumba, mwangalie huyo. Na ukifikiri ujulikani, dunia inakujua. Ukifikiri pale unaenda kujificha ni mbali. Suleimani alikuwa amejenga hata mji wake pale, angefunga na aseme kusiingie mtu, lakini alifanya utafiti. Mungu awasaidie na atusaidie pamoja. We are not perfect, lakini Mungu atusaidie pamoja ili tuweze kumpendeza na kutembea katika njia zake, atuongoze katika mwangaza wa kweli. Mungu aendelee kuwabariki.
Amen. He, no igua kiugo mũndũ wa Ngai. Niĩ ndĩ mũndũ mũrathime na tũgakenera Ngai na tũkauga atĩrĩrĩ, we rĩ, ũndũ wothe ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana ku advertise na Riri TV, kana ũngĩenda kwaria mũgambo waku, ũtũkore thĩinĩ wa social media, nĩyo Facebook. Tũrehaga gĩbindi gĩa family kuma Jumatatũ na thinacara na nuthu nginya thinacara nginya thaa 1, tuka na Dr. etagwo Dr. Pastor Mary Mugambi. Nĩ njũĩ nĩ warathimĩka. No igua hihi we mũtumia, kwĩ mũtumia ũkũragia kĩũria, akũragia atĩrĩrĩ, atĩ nake mũtumia ũrĩa aikarĩte na thaburi 1 na thaburi 31, kũringana na thaburi 31 kuma 10, na njeci hau nĩ wacokerio tondũ nĩ atũtarĩria atwĩra atĩ angĩkorwo mũthuri waku nĩ athiĩte na nja, ndũkoe mĩrigo yaku ũthi. Atwĩra tũhoe na tũmenye nĩ kuohwo mohetwo na mĩnyororo na wohorithie mũthuri waku. Nake ũcio ũngĩ akũragia atĩ nake mũndũrũme, mũndũ ũmwe angĩthiĩ nja thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ, na madivorce rĩ, kana no athiĩ ahike kũndũ kũngĩ kana no ahikanie. Na no nyende onake ũmũcokerie tũgĩcokereria. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa ndungata ya Ngai. Twerwo atĩrĩ, we mũthuri, nyitia mũtumia waku ũmwe. Airĩtu acio ũrona thaka gũkĩra mũtumia waku, ũngĩthakaria hihi mũtumia ũcio waku no athakare ahane ta acio wĩriragĩria. Na twerwo handũ ha gũthiĩ kũ invest na mũndũ ũngĩ wa nja rĩ, gũra mburoti, gũra nyũmba mwĩna mũtumia ũcio waku mũkũre, nĩ tondũ twaigua kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩ, Ngai nĩ athũire mũtumia ũcio mũmaraya, na waigua atĩ ahananĩtio na gĩkuũ. Na hĩndĩ ĩrĩa waingĩra kĩratũ-inĩ gĩake, he kiugo ndungata ya Ngai yatwĩra atĩrĩ, nĩ mathabahu, akoragwo na maroho magũconnectaga na maroho. Koguo rĩ, no tũrenderea gũkũra na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ndungata ya Ngai ũcokerie andũ acio erĩ. Ũcio woria atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ, ngoretwo ndingĩtuga mũthuri wakwa kũringana na thaburi 31 ũrĩa yugaga mũtumia okĩraga tene, ũrĩa ekaga maũndũ maingĩ, na nĩ akinyĩte handũ akanoga. Nake ũcio ũngĩ atwĩra auga atĩrĩrĩ, kana mangĩtigana na mũthuri wake rĩ, kana no athiĩ ahike rĩngĩ. Mũcokerie na njũĩ Ngai tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima.
Amen. Nitajibu kwanza ambaye anauliza amefanya vile inastahili kulingana na Proverbs. Si Zaburi, ni Proverbs 31. Proverbs 31 inaongea juu ya the noble woman. The noble woman ambaye kazi yake kubwa ni kuheshimisha mume wake. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo swali, na ninataka tusome kwanza ndio tuelewe hiyo Proverbs 31 mstari wa 10. Maandiko inasema, I want to run it very fast kwa sababu niliwaambia mimi hupenda sana kubase kila kitu ninaongea kwa neno la Mungu, ni kwa sababu hata sasa Mungu anaendelea kusisitiza tukae in the upright way, kwa sababu Mungu alituumba ili tuweze kumkubali awe mkombozi wa maisha yetu. Atakapokuwa mkombozi anaendelea kutusaidia. Maandiko inasema mke mwema kweli apatikana wapi? Huyo ana dhamana kuliko johari. Mumewe umwamini kwa moyo wake wote, kwake atapata faida daima. Kamwe umtendea mume wake, mumewe hamtendei, kamwe hamtendei mume wake mabaya, bali umtendea mema maisha yake yote. Nataka hapo mark that one. Na kufanya kazi maisha yake yote. Utafuta sufu na kitani Na kufanya kazi kwa mikono yake kwa bidii. Yeye ni kama meli za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Ninataka uandike hiyo pahali. Hii is a very wide topic yenye tunastahili kuongea juu ya huyu mwanamke. Huamka kabla ya mapambazuko, akaitayarisha jamaa yake chakula na kuwagawia kazi watumishi wake. Ufikiria kununua shamba kisha ulinunua. Nataka uweke hapo 16, uweke ya mark, na kulima zabibu kwa faida ya jasho lake. Huwa tayari kufanya kazi kwa nguvu na kuimarisha mikono yake. Utambua kwamba shughuli zake zina faida. Hufanya kazi hata usiku kwa mwanga wa taa yake. Usokota nyuzi kwa mikono yake mwenyewe, kwa vidole vyake mwenyewe usuka nguo zake. Ufungua mkono wake kuwapa maskini, unyosha mkono wake kuwasaidia fukara. Hawahofii watu wake ijapo baridi ya kipupwe, maana kila moja anazo nguo za kutosha. Ujitengenezea matandiko, mavazi yake ni ya zambarau ya kitani safi. Mume wake ni mtu mashuhuri barazani. Nataka uangalie hiyo 23. Mume wake ni mtu mashuhuri barazani, anakoshiriki vikao vya wazee wa nchi. Haleluya. Wewe ambao umesema ya kwamba umetekeleza mambo haya, pongezi. Lakini kuna jambo ninataka kukwambia ukae kwako. Ni kwa sababu tayari tumesoma na tukajua ya kwamba watu hawa ambao wamenaswa, sababu ile unataka kutoka kwako, ninajua mwanamke yeyote ambaye hutaka kutoka kwake ni kwa sababu amegundua mume wake ana mwanamke mwingine. Lakini mambo yale mengine mimi ninajua ya kwamba inaweza ikasameheka. Ile kitu a woman cannot stand ni kujua mwanaume wake ako na mpango wa kando. Nimeshuhudia mara mingi watu wakipigana, na mimi husema usimpige yule mwanamke. Unajua hawa wanawake walikuwa hata pale mwanzoni, maana Biblia inatupatia katika umbo wa nyoka. Na tazama pia hawa wanawake, philosophers, people like akina Solomon, bado wanawaona na wanaandika habari zake. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ati yule mwanamke ametoka kwa ndoa yake, huyo ndiye mwanamke anaangusha wanaume. Hapana. Kuna wanawake walitoka kwa ndoa zao na wako na heshima zao, lakini kumbuka, kati ya 1,000 ni mmoja amedumisha heshima. Ninataka kusema hivi ya kwamba wewe mama ambao unafanya kama the proverbial woman, maandiko inasema yule mume ameketi katika baraza ya wazee, yeye ni mashuhuri, yani yeye he is a role model. Wanaume wale wengine humwangalia na kuona ala, huyu mwanaume ametunzwa. Nikwambie hivi, ukiwa the noble woman na kabisa umetenda yale mambo yanastahili kutendwa, usitarajie mume wako afanye mambo mengine, kwa sababu maandiko inasema wewe ni merikebu, na sio merikebu ya kubeba tourists. Hapana, wanaitwa aje? Watalii. Meli yako haibebangi watalii. Meli yako hubeba mali ya biashara. Na maandiko inasema huyu mwanamke anaendanga katika nchi za ng'ambo, analeta mali, anauza, anapata faida, na anajua kutunza jamii yake. Na maandiko inasema humfanya mume wake mema, na mume wake ako na imani na huyo mke wake. Endelea kumfanya mema, kwa sababu kumwacha mume wako ni kumfanya mabaya. Na je, ukiacha mtu aliyekufa unamwachia nani? Pili, ukiacha mtu ambaye amefungwa minyororo, nani atakayemuombea afunguliwe? Maandiko inasema katika kitabu cha Malaki Ya kwamba wana watu uliza, mbona tumemkosea Mungu vipi? Maandiko inasema wanaume wamekosea wanawake wa ujana wao kwa kuwafanya, kwa kukua na wanawake hao waasherati. Na ndio maana maombi yao haiwezi kupita kwa paa. Ataombewa na nani na ameshaanguka? Maandiko inasema ya kwamba ile kitu kubwa huyu mwanaume anaweza kufanya kulingana na Suleimani, yeye hukaa katika baraza ya wazee. Na kama sasa siasa zimechacha hapa nchini Kenya, anaendelea kuwapa mawaidha, ni nani anastahili kuchaguliwa, ni nani ataanguka, ni nani anaweza, akiwa ametengenezewa nguo mzuri za baridi kama sasa, ametengenezewa na wewe mama. Wewe ndiye unaenda kununua shamba na unakuja unashika mwanaume wako mkono, unamwambia baba fulani, hii shamba ni yetu. Kama unatoka kwa hiyo ndoa kwa sababu huyo mume aleti pesa, enda ukatafute pesa wewe mwanamke. Kama hauna kazi, unaweza kufulia wanawake nguo na ukusanye 300 300 300 uanze biashara, kwa sababu si mume wako anunue Pampers. Ukikuja kuniambia unamtoroka kwa sababu aletangi kitu kwa nyumba, nitakusomba makofi, kwa sababu si yeye anastahili kwenda kutafuta. Na akitafuta, praise the Lord, akileta, wewe ni mwanamke umebarikiwa. Lakini mwanamke wa Biblia, mwanamke wa Methali 31, yeye ndiye ulisha jamii yake. Hata yeye ndiye huamka mapema na kupikia wajakazi na kuwagawia kazi. Je, umefanya hiyo mambo yote? Kaa kwa nyumba yako na usijaribu kutoka, kwa sababu huyo mume wako ni wewe unastahili kumulisha, unastahili kumfisha, unastahili kumvalisha utukufu na heshima kwa wale wazee wengine barazani. Mungu akubariki sana. Wacha tuongee habari ya divorce. Ama amen.
Tuta nĩ ũngĩatwĩra tũngĩkwenda na twende ũhoro ta ũcio tũngĩkuona kũ?
Namba yangu, niko na namba yangu, unaweza nifikia kwa namba yangu, feel free to talk to me. Namba yangu ni 0724 172 and 000. 0724 172 000. Na nafikiri ina run kwa runinga, unaweza iona hapo chini wakati unatuangalia. Unaweza pia ingia kwa my YouTube channel, utatype Dr. Pastor Mary Mugambi na utaona hiyo mahubiri yote pale. Unaweza kunifikia pale kanisani, tuko pale Jesus Winner Ministry Nakuru, tuko pale chini ya Furaha Stadium. Unaweza kunipata pale kanisani, unaweza nipata wakati wowote, na Mungu atatusaidia. Si kwamba mimi nimekamilika, tunakamilika pamoja na wewe. Hata mimi nilikuwa mpumbafu, hata mimi nilikuwa na hiyo mambo yo, hata sasa ninaendelea kukua, bado sijafika. Nitasema kama Paulo ya kwamba bado sijafika, ninang'ang'ana ili nikaweze kupata hiyo zawadi, na ninataka kujua sana ile kitu yenye inaweza saidia jamii. Otherwise, ninapenda pia single mothers, kwa sababu ninajua kila mtu ako na story yake. Every single mother outside there, I know each one of you has your story. Na ninajua niko na ujumbe mzuri kwa sababu ya every single mother. Ninajua na ninaheshimu sana wanawake wajane, kwa sababu pia niko na roho yao kubwa. Ni kwa sababu ninajua sio kwa mapenzi yako, kwa sababu kila mwanamke akiolewa hupenda kudumisha ndoa yake na kukaa katika ndoa. Huenda ikawa uko single mother kwa sababu haukuwa umejua ya kwamba watu hao wakishaibiwa wanafanana hivyo. Na kama mume wako hajaoa bado, na kama bado ana making advances ya kukupigia simu, unaweza kuja pale kanisani tuombe pamoja na wewe. Niko na baba yangu ya kiroho pia, namba yake nitaipeana hapa pia, mnaweza mpigia simu pia. Ni mtumishi wa Mungu amepewa neema katika eneo ya deliverance, na anaweza akatusaidia pakubwa sana. Na kwa hivyo tukiomba pamoja na wewe, unaweza ukashangaa sana, kwa sababu unaweza ukarudiana na huyo mume, lakini inalingana na hali ya kila mtu as per now. Na kwa hivyo ninajua Mungu atatusaidia kila tunapokutana, na Mungu awabariki sana.
Amen. Ũcio tuma nake etagwo Dr. Mary Mugambi, Tũrĩkoragwo nake haha o Jumatatũ haha Riri TV, na tũgakwĩra ndũkeherie mĩtambo. Kwĩ andũ marathimĩka, niĩ ndarathimĩka mũno, na ndeciria ũcio ũkũragia ũhoro wa Thaburi 31, werwo ndũkehere na ndũgakue ngoro, wenderee kũhoya na kwĩhoka Ngai. Na twerwo atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkarĩria ũhoro wa divorce, arĩa mekwaragia ũhoro wa divorce, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathima. Arĩa tuma nao mwena wa social media, tuma na Mary wa Werũ arauga haleluya. Tuma na Wanjikũ arauga kweli neno la Mungu has everything, that the word and teaching ziko sawa, uendelee kuinuliwa na upate hekima zaidi ya kufunza neno la Mungu.
Amen.
Haya, kuna Edward arauga wow, watu wasikie huu ujumbe, so powerful.
Amen.
Kwina Sheri Sheri arauga tuned sana.
Amen.
Tugacokia ngatho nĩ inyuĩ tuma hamwe na inyuĩ eroreri a Riri TV, tugakwĩra to ũguo tu, ona ũngĩenda ku advertise ũndũ wothe kana biacara yaku, nĩ thukuru, ũthiĩ ũthondekaga ndawa, ũ advertise na ithuĩ na namba ĩyo ũngĩ ĩ hau ya 067 007 06776833, kana ũgatwandĩkĩra uge waku Facebook, na twĩ haha nĩgetha tũgũthikĩrĩrie. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera na hamwe na kũgĩa na mataro. Twahe kĩũndũ twahandĩrwo thĩinĩ wa nĩ ndungata ya Ngai, yatwĩra maũndũ merĩ tũgĩ conclude, yatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wothe, we mũthuri ũthiaga nja, mũmaraya ũcio nĩ gũkuoha kuohete, so nĩ ũrabatara kwĩyohora na ũcokerere wendo waku ũrĩa wendete mũtumia waku. Na werũka he ũndũ atũ advice atwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha oe mbeca ciaku ũthiĩ ũthondekirie mũndũ mũka ũngĩ, kana ũmweke mbere nyũmba, kana ũmũtwarage supermarket, gũra mburoti na mũtumia waku mwake, kana mwĩke kĩũndũ na mũtumia waku kĩngĩkenia we, kana wĩkire ũndũ ũngĩkenia society. Acoka atwĩra atĩrĩ, nawe mũtumia, mũthuri waku ũrĩtwo athiĩte nja, tiga kũmũikia na ciugo, tiga kũmũnũha, tiga kũmwĩka ũru, menya nĩ gũikio nĩ kuohohetwo, twerwo tũmũhoere na ũmũcokie na ngatho. Twakwĩra Ngai wa muoyo akũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime mũno na agũtongoragie na akũhe ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ he andũ aingĩ mũno mararathimĩka na makauga haha nĩ mararathimĩka. Kwĩ nginya marauga atĩ matingĩenda kwandĩka publicly, no they are declaring atĩ nĩ marateithĩka. Na tũkauga Ngai ũcio ũkũhete ũgĩ akũhe ũgĩ makĩria. Tũgĩcemania Jumatatũ kuma thinacara nginya thaa 1 o mũthenya haha hwaĩ-inĩ, tũkaragĩria ũhoro wa Ngai, bamĩrĩ cicoke mĩthingi-inĩ ya Ngai. We mũthuri ũthiaga nja, ũcoke kwenda mũtumia waku ũrĩa wamwendete, mũgũrĩre tũ gift na tũmahũa. Mbeca icio ũrananga na njĩra cia nja rĩ, kenia mũtumia waku. Maũndũ macio wonaga mena ahiki arĩa angĩ rĩ, ĩkĩra mũtumia waku, na hau nĩho ũkuona atĩ kumbe mũtumia waku nĩ thahabu. Tondũ nĩ Solomoni arakinyira handũ arauga kaba mũtumia wa wanake wake. Cokerera mũtumia wa wanake waku. Na ithuĩ atumia tũtĩe athuri aitũ na tũtuĩke a gũteithĩka, na nĩgetha tũmenye atĩ ithuĩ twĩ ngingo, tũhoere athuri aitũ nginya mawĩra mao mathereme. Na tũgakwĩra twagũtiga na Ngai, tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ mathaa ta maya, na ũrathimwo mũno na bamĩrĩ yaku ĩcokio gĩtina-inĩ kĩa wendo. Na we mũthuri waku ũhetwo, Ngai amuohore, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Rathimwo mũno, God bless you. Tũcemanie Monday, same time, same place. God bless you. Bye bye.
Amen.
Maitũ.